24 mwezi wa 3 2026. Leo hii tuko hapa ama kumbusho yote ni kuelekea kuzungumzia soka na kujua kile ambacho kinachoendelea katika upande wa michezo. Hii ni The Rain Media, hii ni The Rain Media na hapa hii siku ya leo tuko na Baraka Yanga, mara nyingi wamezoea kumuita hivyo, ikiwa ni mmoja ya mashabiki ama influencer bora sana katika klabu ya Young Africans. Langu jina Sabra Mohamed na hii is The Rain Media. Baraka, kwema?
Kwema, uko poa?
Kabisa, mbona za kicheko kwanza?
Ah, nimefurahi kusikia hapo. Ni moja ya mashabiki wakubwa na influencer mkubwa ya Young Africa.
Ehe. Hey, ama nimekosea?
Ah, upo sahihi kabisa, upo sahihi, upo sahihi. Ya, ni moja ya watu ambao tunapigania, tunaitetea, tunaisemea, lakini pia tunajaribu kuwaleta mashabiki wenzetu karibu, ya kuhamasisha na kuifanya timu yetu iendelee kuwa bora. Kwa hiyo ni kweli upo sahihi na tunafanya hayo katika mazingira tofauti tofauti. Ya, lakini
Okay, Baraka, tuanze kuzungumzia kwenye klabu yenu. Draw mara tano, hasa hasa tatu mfululizo. Kipi ambacho nakiona kimekuwa ni kikwazo katika klabu yenu na kipi ambacho kirekebishwe?
kiukweli unajua Young Africans tulipofikia sasa hivi, sio laumu wadau ama mashabiki au wanachama wanaojaribu kuongea vitu mbalimbali, naweza kuwaelewa, lakini pia kuna baadhi ya wachambuzi wanaongea vitu mbalimbali na kujaribu kuizungumzia kwa angles tofauti tofauti ya Young Africans na performance yetu tuliokuwa nayo, tunawaelewa, lakini Young Africans ndiyo imetengeneza mazingira hayo ya wote kuwa na topic tofauti tofauti, lakini mitazamo tofauti tofauti. Kwa nini? As time goes tunaona kwamba Yanga imejitoa, imejipambanua, imejiweka kwenye level ambayo ni ngumu kumcompare au kuicompare na timu nyingine, especially mtani wetu na hata hizi timu za madaraja ya kati ama zile ambazo zinapigania Big Four, tukizungumzia Azam, Singida, TRA Namungo and whatever.
Singida. TRA.
Yote ni kwa sababu standard ambayo wameiseti Young Africans ndani ya miaka hii minne mitano ni kitu ambacho kimepambaniwa, ni kitu ambacho watu walivuja jasho, ni kitu ambacho watu walikiwekeza kuhakikisha kinakuwa hivi ambavyo kipo. Kwa hiyo watu wanavyojaribu kuiangalia Yanga, tunachokishukuru ni kwamba sasa hivi Yanga tunakompewa Yanga na Yanga.
Kivipi Baraka? Mama umeonekana kuna njia panda hapo.
Yani sasa hivi Yanga tumeshakuwa kwenye daraja ama level ambayo hakuna mtu mwingine wa kucompare naye zaidi ya kuicompare Yanga yenyewe na Yanga yenyewe. Utasikia huyu anaizungumzia Yanga ya Pedro Gonçalves, yule anaizungumzia Yanga ya Milod, huyu anaizungumzia Yanga ya Folz, yule anaizungumzia Yanga ya Gamondi, huyu anaizungumzia Yanga ya Ramovic, huyu anaizungumzia Yanga ya Nabi. Kwa hiyo it's a battle, it's a conversation or dialogue between Yanga na Yanga. Si umeelewa? Hiko ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri na sio kitu cha kawaida. Ukifika kwenye stage hiyo kwamba watu wanaanza kumwangalia Baraka, Baraka wa mwaka 2023, Baraka 2024, Baraka 2025, Baraka 2026, maana yake kuna kitu kwako, kuna kitu wanakiona, kuna level ambayo tayari umejiwekea.
Amekiona.
Kwa hiyo ni rahisi wao kuanza kukuzungumzia au kucompare wewe na wewe. Kwa hiyo sisi tunawaelewa. Lakini Young Africans inajua zaidi ya wao wanavyoona au wanavyodhani, kwa sababu hata hiyo standard tu tumeiseti au klabu yetu imeiseti wenyewe, sijui umeelewa. Kwa hiyo hivi ambavyo vinatokea, vitu ambavyo vinaendelea, kama tuliweza kuvitengeneza, basi tunaweza kuviboresha na kuviimarisha pia, sawa. Ya, unajua katika huu msimu huu tulioanza, huu msimu wa 25 26, mpaka nimetaja elfu kweli na shida ya hela.
25 26.
Msimu wa 25 26, sawa, ni msimu ambao ukiuangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kama Young Africans inasuasua ama Young Africans kuna namna haipo sawa, sawa. Lakini ukitulia kwa jicho sasa la mpira na jicho la kuelewa football na uhalisia wa football, unaweza kusema hapana, ninachokiongea sio sahihi, kwa sababu msimu jana Yanga mpaka kufika mzunguko wa kwanza tumepoteza mechi mbili na suluhu moja.
Kabisa.
Mzunguko wa kwanza tu.
Mzunguko wa kwanza.
Lakini mzunguko huu wa pili, hii msimu huu kwenye mzunguko huu wa kwanza Yanga hatujapoteza mechi hata hii, lakini tumepata draw 4.
Tano.
Ni tano, eh? Draw tano. Draw tano maana yake ni tumedondosha alama ngapi?
2 2 karibia 10 ya.
2 2 10. Haya, ukija kwenye kufungwa 2 na draw 1, sawa, ya msimu ule ulioisha, maana yake hiyo tumedondosha alama ngapi? Alama 8.
Nyuma ya
Alama 8. Sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba katika maendeleo ya timu, sawa, katika uimara wa timu bado hatuja shake to that extent. Ni fluctuations tu za mpira. Yaani mpira unajua sasa hivi tunamzungumzia Arsenal ambayo kila mtu anamtazamia kuwa bingwa, lakini jana amepigwa na Man City. Ameshapoteza mechi zaidi ya 4 kwenye EPL.
Ndio.
Si mele kama sio 3. Lakini tunazungumzia Barcelona ambao wanaonekana kuwa na kikosi kizuri na wa moto, lakini wameshapoteza mechi zaidi ya 4. Lakini wenzetu kwa sababu ni watu wa football na wanauelewa mpira ni nini, sawa, hivyo vitu haviwavurugi wala haviwapotezi. Shida ni kwamba washabiki sisi wa Tanzania, sisi tunaongozwa na hisia na miemko. Kiukweli football tulio wengi hatuijui, including mimi. Wengi tu hatuijui. Yaani tunatamani kuona timu inashinda kila siku.
Inashinda na sio kusuluhu.
Ikitokea siku inapata suluhu, ikitokea siku imefungwa, mama yangu, tayari watu wanatumia hizo loophole kuingiza interest zao na kuanza kuongea ya kwao. Sawa? Kwa hiyo mimi naelewa katika viongozi wanaopata tabu ni viongozi wa vilabu hivi ambavyo vipo kwenye ardhi hii ya Tanzania na type hii ya mashabiki ambao wanahitaji kuona timu inashinda tu. Muda huo wenzao wanasajili, wenzao wanajipambanua na wenzao wanahitaji kudumu kwenye ligi. Sawa, lakini wao wanahitaji kuona timu inashinda, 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 inashinda tu. Sio, umeelewa? Sababu hata hiyo Yanga ambayo inafanya vizuri sio kama tulikuwa tufungwi, tumefungwa pia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwenye mpira vipo, na kitu ambacho tunatakiwa kukiangalia zaidi ni namna gani ya kubounce back. Kama tunahisi labda kuna sehemu tuna sheki, ni nini cha kufanya? Sawa? Tumeona uongozi wetu umeitisha kikao, umejaribu kukaa na wakafikiria na wakaona kwenye engo sio ya kiushabiki ambayo iko oriented na miemko na hisia.
Rahisi.
Sawa? Wao wameangalia kwenye engo ya kiprofessional, sawa, ambao wanaangalia zaidi numbers ama takwimu, sawa, lakini pia hekima, sawa, za kimaamuzi. Si umeelewa? Huwezi ukakurupuka tu kama kiongozi kufanya pap pap. Ingekuwa mimi leo shabiki Baraka naambiwa bwana, hebu fanya kitu hapa. Ningeanza timu au huyu, timu au huyu, timu au. Lakini uongozi au hekima za uongozi hazipo hivyo.
Safisha kikosi kizima.
Lakini pia professionalism, yani ule professional football haipo hivyo. Watu wanakuletea namba mezani, Pedro anakuletea numbers. Nimecheza michezo 27 sijui, sijapoteza mchezo hata huu mmoja, nimedraw michezo 5. Kwa numbers zinanibeba, lakini pia timu yangu ina majeruhi zaidi ya 9. Wachezaji ambao wanakuwa wanarotate kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara. Tunazungumzia wakina Prince Dube, kina Depu, kina Jobu, kina Baka, kina Max, yani a lot of players. Sijui umeelewa? Sasa lakini bado tuna ratiba ya back to back ambayo ingetuhitaji, sawa, tuwe na kikosi kipana chenye wachezaji wenye utimilifu kuweza kuimudu ratiba hiyo. Lakini tuna hiyo ratiba, lakini bado kikosi chetu kimepungukiwa nguvu kwa sababu ya majeruhi. Si umeelewa? Kwa hiyo anazo excuses za msingi. Kwa unapotumia hekima ya kiuongozi sasa, ile hekima ya uadilifu wa kiongozi, unamuelewa mwalimu na namba zake anazokuletea, unamuelewa. Sio, umeelewa? Kwa kile ambacho wamekifanya viongozi wa Young Africans ni sahihi kabisa, kwa sababu lile sio jicho ama yale sio maoni au ule sio uthubutu wa kishabiki, ni wa kiongozi. Unajua kuna namna ya kutenda kama shabiki. Baraka, ukizingua Young Africans nitaongea, nitapiga kelele, nitapayuka, nitafanya hivi. Sawa, nikimwona kocha eleweki nitaanza oya kocha hivi, oya kocha hivi, oya kocha.